Shoes. Kama ni wewe unaweza fanya nini? Watu wakupangie kukua, wakuwekelee kila kitu, mambo yote mbaya mbaya ni wewe wanaekelea, ufukuzwe kwenyu, alafu tuna watu wanakuja kuclaim ati ni mama yako, wengine wanasema ati yo baba uko na baba watatu. Unaweza fanya nini?
Kwani wewe si mimi naona uko na mind ya kujua your dad. Unajua kama mtoto yangu yule mdogo najua anajuaga mimi akiniona ataniita dad. Wewe hujui your little dad mwenye amekulea tangu ukiwa utotoni. Kwa nini unataka kuwa confused wakati umefika umechukua mpaka ID umeolewa? Eh? Sasa inakuwa sasa uko confused. You don't know your dad. You don't know even your mom.
Unaona, hao watu wanajileta saa hii.
Ama guys ni aje? Unajua usituchanganye hapa kwa sababu wewe
Na wachanganya aje hata wewe Dave. Si watu wamejileta saa hii.
sasa wewe nakuuliza swali moja, ni kweli wamejileta. Wewe kama mtu, hata mimi sasa nisikie mtu mwingine anasema yeye ndiye babangu na mimi already najua my dad. Nitaenda na upepo. Si wewe unajua your little dad. Si unajua your little mom.
My real dad ako Qatar.
Sasa unafaa hata baba Dani unambiti wa nini?
Nataka kujua mbona anasema mimi ni mtoto wake.
Si unafaa kwanza uconfirm to your dad, umuulize my dad, hebu nikuulize ukioa mamangu ulinioa na yeye? Akwambia yeye venye atakwambia. I think hata unafaa kwanza upigie your dad.
Nitampigia aje na pia mama anasema mimi ni mtoto wa Baba Dan.
So tuseme ukipata baba Dan ndiye babako, ule mwingine utasahau. Cause you know what I think here, tunafaa ukuwe mkweli one thing. Isikuwe kuna kitu mnajaribu hapa kutuchanganya nayo mwe.
Tunawachanganya na nani? Tunawachanganya na nani? Ni wewe unaongea kitu hata wewe hujielewi. Kwani umeanza kuchizi ama ni nini?
Yes, my good people, kama kawaida, nimesikia mlango imegonga gonga ama nimesikia vibaya? Bodyguard, fanya kazi yako bana. Unajua at least ni poa. Kuna mtu? Sikuwe ni mtu wa kutupiga marisasi. Yes. Oh, ni Baba Dan. Huyu achana na yeye, huyu ni client wangu bana. Yes, mzee.
Habari gani?
Usinisalimie. Hapana.
Hutaki mambo yangu?
Keti hapo mzee.
Haya, sawa.
Yes, umekuwaje lakini?
Kwa salama.
Aha. Yes, naomba tu nikuweke hii.
Mimi nimekuwa salama, sina maneno.
That's great.
Shughuli shughuli hapa kule.
Umefanya vizuri niseme hivyo. Kwa sababu ile kitu imefanya nikuite hapa. Sio mimi nataka nikuulize, kuna msichana ako hapa. Unamjua?
Huyu ni msichana wangu anaitwa Karen.
Msichana wako? Kiaje? Mimi ni msichana wako kiaje?
Mimi ni baba yako. Mimi ni baba yako.
Babangu.
Ni mimi nilikuzaa. Huna habari? Hujajua hiyo? Pole sana kama huku umejua.
Usiniambie pole.
Nitakwambia tu pole sababu ni mambo hutokea, si ati mambo itokeagi. Lakini ni mtoto mdogo huwezi jua. Ili mambo inatokeaga, unajipata uko na mtoto mahali na huna habari, lakini unakuja unakujua baadaye. So unasikia msichana wangu. Kwa hivyo usijali, ni si ati mambo itokeangi hiyo.
Usiniite mtoto wako tena.
Kwa nini sasa nisikuite mtoto wangu ni mtoto wangu?
Kama unataka amani.
Amani naitaka na ndio natafuta sababu sasa wewe nimekuja kurealize wewe ni mtoto wangu.
Nimekuwa mtoto wako kutoka lini? Kutoka lini?
Kutoka wakati nilijua.
Mbona ukusema mimi ni mtoto wako? Hii mambo yote ikianza.
Sasa unajua kuna mambo zingine nakwambia ni msichana mdogo huwezi jua. Mambo zingine zinafanyikaga, zinakuja.
Mambo zinafanyika zenye sijui na mnaniekelea ni mimi niko na mali ya mtoto wako.
Mali hiyo ni kesi tofauti na kuwa wewe ni mtoto wangu. Hiyo ni mambo mbili tofauti sababu kuna kutafuta mali na kuna wewe ni mtoto wangu.
Kama mimi ni mdogo, mali nawezaje chukua na sijui hadi place naweza peleka na mimi ni mdogo. Mbona mniekelea hii kitu yote, hizi mambo zote?
Si kuwekelewa umewekelewa.
Ni mimi niko na mali.
No, si haijaproviwa ndio uko na mali, lakini sasa si ni mali tuna trace. Ule ako na mali atajulikana ni nani, sababu tunafanya tracing. Ile kitu iko hapa sasa, ujue kutoka leo mimi ni baba yako, kama huko unajua.
Usijaribu kuniita mimi ni mtoto wako. Mimi niko na baba.
Wewe ni mtoto wangu. Unajuaje ni baba yako huyo?
Mimi niko na baba.
Ni sababu alikulea ama?
Amenilea.
Mimi huku unaniona, hiyo ndio sababu.
Na mzazi anakuwa mzazi juu ya kulea.
So wewe mi sikujui kama mzazi wangu.
Yaani unitambui.
Mi nakujua kama father in law na hiyo ishaisha.
Mhm. Sasa Karen, wacha nikwambie, kama una habari, wewe ni mtoto wangu.
Wewe ndio unajua kwenye mali mtoto wangu na mmenipangia mambo yote.
Si nimekuambia mambo ya mali ni tofauti.
Mkatuma nitolewe.
Sababu unajua mali lazima tutafute Karen, tupate kwa pande gani? Labda inaweza kuwa pande yako ama pande ile ingine.
Mkaambiwa iko pande yangu.
No, ni kuongea tunaongea sasa. Wewe ni mtoto wangu for one.
Na usinitie mtoto wako.
Hiyo tuko
Mimi si mtoto wako tena.
Kwa nini tena?
Mimi
Eh?
si mtoto wako.
Unajua nimekwambia, na sababu nimekwambia pole, na sababu ninakwambia pole, sababu haukujua.
Mimi usinishike, usinishike, usinishike. Sikujua nini na mnanipangia kwa sababu mlinitoa uterus yangu, mlitoa mkapeleka wapi?
Maneno ya uterus mimi sijui.
Uterus yangu mlitoa mkapeleka wapi?
Sikiza nikwambie.
Usinishike.
Mbona sikushike nani msichana wangu?
Mkasema mkapanga deal hadi nitolewe mimba. Siri mngesema tu tusione na Dan. Mbona ukafanya hii yote? Wewe ni baba wana wapi?
Ilifanyika kimakosa msichana wangu.
Mbona hamkusema for the first? Hebu usinishike.
Ilifanyika kimakosa. Unaona? Ilifanyika kimakosa.
Kimakosa aje? Mbona wakati mlituona na Dan hamkutukataza?
Yote ilikuwa makosa. Hiyo wakati sikuwa nimeshikanisha hii maneno vile inaendelea.
Huku unanijua.
Lakini baadaye
Lakini mzee, kusema tu kweli, mlisema mtoe uterus yake
Huku unanijua.
mambo ya uterus, mambo ya uterus hiyo sina habari.
ndio asiwahi zaa.
Hiyo sina habari. Ile kitu najua Karen, ile kitu najua Karen, ile kitu najua Karen, hata unafaa kunihug sababu mimi ni baba yako.
Acha kujifanya, acha kujifanya. Nyinyi wote mlikuwa mmepanga. Na kuhug juu ya nini? Juu ya kunitolesha uterus?
Hivyo tu ndivyo najua.
Juu ya kutuma nitoe ball?
Hiyo maneno yote Karen, mimi sina habari. Senior Dave, huyu ni msichana wangu, huyu ndio nilikuja kurealize.
Usinishike, msichana wako unanifanyia mambo yote.
Nimekufanyia mbaya nini Karen?
Wewe ni baba wa aina gani? Una hadi utu, una hadi utu, una hadi utu.
Mimi ni baba mzuri sababu na confess mimi ni baba yako. Unajua kuna wazazi wengine, unajua kuna wazazi wengine wanarukaga wanasema huyu si msichana wangu, lakini mimi nakubali.
Utanireplace uterus?
Mambo ya uterus Karen, kusema ukweli mimi sina habari.
Uterus utanipatia?
Hiyo ni something different altogether.
Hadi mali ya mtoto wako urudishe. Hiyo yote najua ni wewe uko nayo.
Hapana, mali pia sina.
Kama hiyo deal yote ni nyinyi mmepanga, pia mali ni nyinyi bado mko nayo.
Mali pia sina. Hiyo ni kitu kingine pia nafaa kukufafanulia na nikueleze ukweli. Hiyo sina. Lakini ile kitu ya maana ujue kutoka leo umepata baba ule original.
Hebu achana mimi.
Huyo mlikuwa na yeye ni fake.
Baba original na hujanilea.
Huyo wako wa Qatar, huyo ni fake. Ujue sasa mimi ndio baba yako.
Huyu ndio baba yangu, juu ni yeye amenilea, juu ni yeye amenilea.
Wewe sema huyo ni baba yako Karen.
Ni yeye amenilea. Plus sasa niko na ID. Nahitaji baba mwingine wa nini?
Si tutabadilisha Karen.
ID niko nao, niko na mikono nafanya kazi.
Tutabadilisha, tutabadilisha, tutabadilisha hiyo jina ya baba yako tuondoe hapo tuweke jina yangu. Mimi sina shida.
Jina yako umenilea.
Eh?
Kwanza you must pay this.
Karen. Karen. Pole kwa kukua kwa giza kwa hiyo muda wote na kuomba msamaha.
Mimi usinishike, usinishika.
Eh?
Unaniomba msamaha, uterus yangu itarudi.
Pole, pole Karen. Ah, mambo ya uterus sijui, hiyo tutachunguza tujue, lakini mimi nakuja hapa kama mzazi sasa.
Uterus.
Mambo ya uterus hiyo ni kando. Na mambo ya mali ni kando.
Hii mambo yote.
Hiyo yote tutafuata. Lakini sasa hapa ile kitu tunaongea kuhusu Karen ni ati ujue mimi ni baba yako. Sawa?
Kwa nini at first hamkutunini na Dan? Hamkutuambia sasa tena ananibeba aje?
Mimi sikuwa nimejua Karen. Sikuwa nimejua.
Sasa tena ananibeba aje?
Sikuwa nimejua, nimekuja kujua baadaye. Eh, baadaye kabisa ndio nimejua Karen.
Kama mko mnataka tuoane mngetuambia.
Na utanisamehe, utanisamehe.
Kama mngetaka tuoane mngetuambia mapema.
Eh?
Hiyo yote ingefanyika.
Mimi sikuwa najua Karen kusema ukweli. Hii ni maneno imenipata Dave. Unajua vile kulienda. Eh? Sababu mama Karen tulipoteana na yeye kwa muda. Wakati tulikuwa tuna date na yeye tukapoteana.
Na wakati uliniona tukiwa na Dan na ukamuona, si mulipatana na mama?
Sikujua wewe ni mtoto wangu. Nilijua baadaye wakati nilikuja kurealize kumbe ile mimba nilimwacha naye huyu ndio Karen.
Si ungemuuliza kwani na wewe akili yako ilikuwa wapi hiyo masaa mkipatana na yeye?
Nakwambia unielewe.
Tulikuwa wote kwa nyumba. Mbona hukumuuliza na mlikuwa mnaongea?
Sasa unajua tulikuwa mali, akili yote ilikuwa kwa mali Dave. Mali ndio tulikuwa tunatafuta. Sasa mimi singeelewa.
Hapana, sisemi hiyo mali. Wakati tulikuja mimi, Dan na my mom huko home kuwaona kama wazazi muoane.
Sikumkumbuka sababu ilikuwa ni miaka mingi. Hizi relationship bwana Senior Dave nilikwambia ilikuwa ni miaka ya 90s.
Mbona hukumkumbuka na hapa ulimkumbuka?
90, tunaongea mambo ya kitu 30 years ago ama 20 something years ago, si ndio? Hiyo memory kustore sio kitu rahisi Karen. Na ni pia kutoka hiyo wakati kuna mambo mingi.
Usinishike na usikize.
Tafadhali Karen. Usipande juu.
Lazima niende koti. Lazima niende, you must pay this. Na usinishike. Mimi si mtoto wako.
Usiende juu Karen. Wewe ni mtoto wangu.
Kutoka lini nani usiseme tena mimi ni mtoto wako.
Nakusihi usiende juu, usiende juu. Wewe ni mtoto wangu.
Niko na baba. Niko na baba.
Mgani? Mgani huyo sasa?
Nimekwambia niko na baba.
Unaona tunafanana Karen?
Mwenye tunafanana wapi?
Hauoni hata tunafanana Karen?
Hebu niondoke.
Eh?
Tunafanana wapi?
Hebu angalia, hebu jiangalie.
Ondoka. Mimi siwezi kuwa na baba type ka wewe.
Hebu jiangalie.
Utaenda kotini juu ya nini?
Naenda kumpeleka. Yeye hii deal yote iko side yake. Ndiye anajua mambo na uterus mali.
Hapana. Hiyo mambo yote ni tofauti. Ile kitu iko hapa Karen, wewe ujue ni mtoto wangu. Na hebu angalia haki hata tunafanana.
Usinishike.
Hebu jiangalie na ujiangalie.
Tunafanana, hebu niachilie wewe baba wana wapi?
Hebu jiangalie Karen.
Hadi una utu.
Sina utu kwa nini Karen? Njoo kujieleza mimi ni baba yako, hiyo ndio kutukosa utu. Hiyo ni kuonyeshana mimi ni mtu responsible. Wakati nilijua wewe ni mtoto wangu, immediately nikasema lazima nikujuze hii maneno.
Responsible aje? Kama mimi ni mtoto wako. Kama mimi ni mtoto wako, mbona mnaniekelea hiyo mambo yote? Kwanza wewe ndio unakuja kushinda ukiniambia urudisha mali ya mtoto wako, mtoto wako na mimi pia mimi mtoto wako. Naweza aje iba mali mimi?
Ile kitu iko ni ati ujue hivi
Mimi unaona kama kuna place niko na
Karen, hebu keti chini. Hebu keti chini tu discuss hii maneno.
wewe.
Juu mimi mambo ya kotini siitaki hapa.
lazima aende, lazima alipe kila kitu.
Hakuna haja umpeleke kotini. Sasa mzee, unasikia msichana na unajua akienda kotini hiyo kwanza ni kesi mbaya
Lazima alipe kila kitu.
Ah, hiyo itaenda kotini.
sana. Hiyo kesi inaitagwa aje, director? Hiyo ya kutoa part ya mtu ya mwili bila idhini yake.
Ndio.
That is very bad. In fact, mimi naona hapa sasa ni mdiscuss. Are you the real father wa Karen?
I am, yes I am. I am until proven.
Na mbona ufanye hiyo mambo yote?
Sisema tufanye kuna kitu ulisuggest last time tulikuwa hapa.
Mbona unifanyie hiyo mambo yote?
Na wewe ndio ulisuggest ama ni I don't know what happened sababu juzi ukatoka. Tulisema aje the last time tulikuwa hapa?
Maybe you make me remember.
Kuna kitu mlikuwa mnasema mambo ya DNA. Karen umemuuliza mambo ya DNA.
Unajua Karen,
Hata DNA ikifanywa na tupate mimi ni mtoto wako, siwezi kubali. Kwa sababu kama mimi mtoto wako unawezaje nifanyie mambo yote?
Karen, si nimekuambia vile kuli happen. Na nitarudia tena.
Hiyo mambo yote ya unyama unawezaje nifanyia?
Na nitarudia tena. Hiyo maneno yote ikifanyika mimi sikuwa najua. Mama yako tulikuwa tuna date naye kitambo. Na mimi nilimwacha na mimba. Sasa mimi sikuwa najua hiyo mimba ni wewe.
Ungemuuliza before vitu ziendelee.
Unaona Dave?
Ungemuuliza.
Unaona vile kulienda? Hiyo ndio sababu sasa unaona mimi nilishikwa katika hiyo hali ya kutoelewa vile kutaenda. So Karen, nakuomba na kusihi ujue mimi ni baba yako na nakupenda.
Babangu mgani?
Na nakupenda.
Hebu mimi usinikaribie juu mimi hata mimi hadi
Sasa usilie, usilie Karen. Usilie, hebu kaa chini. Hebu kaa chini Karen.
hapana, usinishike.
Eh? Kaa chini msichana wangu, kaa chini.
Hebu ondoka.
unajua wacha nikwambie mzee. Karen ni kama anaumwa kuona ile mambo ambayo amepitia.
Ni kweli, hiyo ni kweli.
Unajua msichana kujipata hana uterus na hiyo ndio inafanya aitwe msichana. That is not a joke. In fact, hiyo ni hatia hata kukua hapa.
It's not a joke.
Isipokuwa
Na hiyo yote lazima alipie.
mbona unasema Baba Dan alipie mambo yako kutolewa hivi?
Kwa sababu alikuwa anajua.
Ah, hiyo sijui Karen. Hiyo maneno yote sijui.
Si ninyi tena mlikuwa mnajua mimi na Dan ni brother na sister. So mlikuwanga badala ya mtuambie hii yote, badala ya mtuambie before vitu ziendelee, nyinyi mlinyamaza. Mbona mlinyamaza? Mngetuambia tungesikizana na tujue venye tutaendelea na maisha. Lakini nyinyi mlichukua decision gani? Mkongojea nipate ball ndio mwende mlipane na huko, mpange deal za usherati huko, nitolewe ball, nikatolewa hadi nikapoteza uterus.
Mzee, hii ni mambo gani ina?
Juu tu ya kukosa kusema, juu tu ya kunyamaza.
Wacha nikwambie Karen, mambo hutokea na mambo mingi na mambo mingi mbaya. Lakini yote ikishajulikana, ikikuja kwa mwangaza, tutajua vile tutaitatua. Lakini for now, naweza kusihi ni ati ujue mimi ni baba yako.
Mambo tutatatua.
Maneno ya uterus, maneno ya uterus na maneno ya mali, hiyo ni maneno mengine tofauti kabisa.
Mambo tutatatua.
Na hiyo bado tutachunguza, tutajua vile kulienda. Sababu bado investigation hatujamaliza. Hiyo tuta investigate na tujue. Lakini ile kitu ya maana ni
Lakini tuta investigate nini na unasema huyu wewe ni baba ya huyu msichana?
mimi ni baba yake, ndio. Lakini kuna vile tulisema tutafanya hata DNA. Tukue kwenye hii maneno yote itokee kwenye mwangaza kabisa vile iko.
Umesema mambo tutatatua. Tunaweza tatua? Yes. Mali nini, mali irudi. Mimi nipate place kwa kukaa, uterus yangu itarudi. Itarudi. Hata nikikuitikia kama babangu, uterus yangu itarudi. Unafikiria maisha yangu itakuwa aje?
Alafu unaniambia ni relax na relax nini?
Dave, maneno kama hii inaendaga aje? Sababu naweza kukuomba ushauri hata kama wewe ni kijana mdogo. Sababu kunasemekanaga
Hata kijana anaweza pea mzee maneno. Okay, one thing ningetaka kwanza you apologize to Karen if you are the real father before you even do the DNA, kwa sababu kufanya DNA si unajua ni pesa, na sijapata mtu amekuja akaniambia niko na pesa nataka tuende DNA.
kuendagaje maneno kama hii? Hii ni pesa.
So ni nyinyi kwanza msikizane. Ueleze Karen kama uliparticipate uterus yake kuenda ama ilikuwa ni plan. We never know. Inaweza kuwa hata haikuwa plan ya Baba Dan. So wacha kulia Karen. Unaona mtoto yako analia. Hebu kwanza ongea na mtoto yako tafadhali.
Sasa tuongee na mtoto wangu kwa sababu
Kwa sababu hata mtoto akilia lazima atajua.
msichana wangu, kuja nikwambie.
Usinishike. Unajua kenye inaendelea saa hii?
Najua.
Unajua nini inapitia?
Najua ile mambo, najua ile.
Unajua nini? Unajua ni nini inapitia?
Hebu panguza machozi. Kuja nikupanguze machozi.
Usinishike mimi.
Kuja nikupanguze.
Unajua pene yenye niko nayo?
Najua.
Unajua yote?
Naelewa.
Unawezaje leo na yote ni wewe umefanya?
Ni sababu nakuomba msamaha. Tafadhali, eh? Usilie. Usilie tena. Nakuomba msamaha. Hii yote ilifanyika bila mimi kujua, Karen. Na nilikwambia mama yako tulikuwa na yeye.
Huko unajua aje?
Sikiza, nikupatie hii story kama una habari.
Huko unajua aje na mambo yote ni wewe umepanga?
Sikiza. Na nimekuambia maneno ya uterus na hiyo maneno mengine ya mali, hiyo maneno sielewi. Lakini tutafanya uchunguzi tujue vile kulienda. Lakini wewe ujue ni mtoto wangu na nakupenda. Na hata tukifanya hiyo DNA itatuonesha ukweli wa maneno vile iko. Lakini mimi kulingana na dhamiri yangu vile najisikia, naona kuna kitu inaniambia wewe ni mtoto wangu.
Kama mimi ni mtoto wako, unajua hadi kwenye nalala?
Sijui.
Kwenye nilifukuzwa home. Si ulijua nilifukuzwa? Kama mimi mtoto wako, si ungetaka kujua kwenye niko? Ulifanya nini? Hakuna, ulinyamaza. Tena unaniambia mimi ni mtoto wako aje?
Hii maneno tutachunguza Karen, tujue shida.
Ni action gani hiyo ulichukua after nimesema sina place?
Tujue shida ya hii maneno iko wapi. Tutachunguza na tutajua. Lakini sasa utanikubali kama baba yako Karen?
Hebu niwachilie.
Utanikubali?
Hata mmenifanyia yote unafikiria naweza kukubali hivyo urahisi?
Usilie. Usilie pole. Unataka nifanye nini Karen? Niambie chochote kile unataka nifanye, nitafanya.
Mimi kenye nataka ufanye, urudishe mali ya mtoto wako.
Mali si mimi niko nayo.
Hiyo najua, hiyo mali urudishe, hiyo mali yote urudishe.
Hiyo uchunguzi tutafanya, na hiyo ndio sababu hata Senior Dave ako hapa. Mambo ya mali hiyo yote tutachunguza na tujue. Sababu mambo ya mali mimi sina mali.
Si mnasemanga ni mimi kwanza ukiwa wa kwanza. Si mnasema mali ni mimi niko nayo.
Hiyo uchunguzi tutafanya.
Mnasema hiyo yote iko saidi yangu.
Hiyo uchunguzi tutafanya na tutajua.
Ukiwa umewaongoza. Uchunguzi si mnafanya na mimi, mkisema ni mimi niko nazo, mkisema nirudishe. Na yeye tunajua kwenye ziko.
Mimi sina habari Karen, siwezi kuficha mambo ya mali. Ile kitu iko hapa na ile kitu imenileta nikue niangushe roho yangu na nikuonyeshe ujue kwamba mimi ni baba yako.
Umejioneshanisha
Utanikubali Karen?
venye wewe ni baba type gani? Unawezaje fanyia mtoto wako hivyo?
Najua nimekosea sababu nimekuwa an absent father in your life. Hata kubond together na wewe itakuwa ngumu. Hiyo yote najua kuna challenge yako kunikubali.
Ni Karen anapiga.
Najua kuna challenge yako ya kunikubali, lakini mimi nitafanya juu chini, tukae chini na
Naona ni kama
Usinishike.
tusikizane na
ni Mama Karen anapiga simu. Cha kwanza ni
Kwanza ndio anafaa akuje hapa.
sikiza Karen.
Akuje hapa aniambie mpaka yeye kwa nini hakuniambia.
Sikiza.
Yes, aliona Baba Dan. Unataka kuniambia mpaka yeye hakukumbuka Baba Dan?
Sikiza nikwambie Karen, eh? Najua nilikosea sababu ya kukuwa na absent father. Kwa hiyo miaka yako yote hujaniona.
Unataka kuniambia nyinyi wawili hakuna mtu alikumbukana wakati mlionana?
Ilikuwa ni miaka mingi Karen.
Unataka kuniambia nyinyi wawili hakuna mtu alinotice ule mwingine?
Ni miaka mingi tunaongea kuhusu. Ni miaka mingi tulikuwa pamoja na mama yako, ni kitambo.
Hakuna venye mnaweza sahau nyinyi wote wawili.
Na hata hiyo story nilipeana hapa kwa studio na nikaconfess.
Hakuna venye mnaweza sahau nyinyi wote wawili. Lazima ikue kuna mmoja alikumbuka ule mwingine. So that mimi mlikuwa mnajua na hadi hiyo time mlikumbukana na mkanyamaza mkatuficha. Ndio mkapanga hizi deal zote.
Hapana, le Karen. Hakujaenda hivyo. So nilikuwa nakwambia Karen, mimi kwanza kitu ya kwanza ile nataka ni tusikizane na wewe.
Ulikubali kama baba yako. Eh?
Hey, ati
Usmile, usmile, tukumbatiane, eh?
ha? Nakuambia hivi, nakuambia hivi, hiyo hata lazima ulipie
Si ndio? Na si naona hata kama kuna makosa nilifanya
hiyo makosa, haiwezi sameheka.
kwa kukutelekeza, hiyo yote nimekubali kulipa.
Hizi mambo zote zinaenda hivi juu yako,
Juu yangu kwa nini sasa?
hii yote. At first time mbona hamkusema mimi na Dani brother na sister, ama mseme hapana, tumekataa waoane? Hakungekuwa na hivi vita yote.
Hii maneno yote ilifanyika vile kulifanyika, nikwambie Karen, mimi sikuwa najua na nitarudia hivyo tena na tena nitarudia.
Hii maneno yote haingefanyika kama mungeongea ukweli.
Mimi nilicatch by surprise.
Na usiniambie huko unajua.
Sababu baada hiyo miaka yote mama yako mimi alikuwa amesha fade kutoka kwa akili yangu. Alafu all of a sudden after so many years anatokea in my life tena. So nilichanganyikiwa na sikumjua immediately.
Ungemkumbuka.
Sababu sasa kitu kama 20 years ago ama 25 years ago mtu venye alikuwa amebadilika hata kimaumbile. Kama sasa wewe Dave, 20 years from now tukipotana na wewe sasa ni kule 20 years from now unaweza kosa kukujua. Sababu mambo mingi itakuwa imebadilika. Labda utakuwa umekonda kidogo, labda utakuwa umenenepa. Pia labda utakuwa mambo features za mwili zinabadilika.
Unajua mimi nashindwa nini unasema, kwa sababu nikuulize venye tulienda wazazi wakienda kuona wazazi wale wengine waenda kuongea kuhusu nini? Si ni kujuana, kuulizana majina, kujuana like unakaa place gani, umetoka wapi, mnakuanga hivyo wangapi, hivyo kujuana.
Kujuana ndio.
Hata kama huku unamjua, vitu zenye alikuwa anasema zingekurudisha nyuma. Jina obviously ungekumbuka, ukumbuke alikuwa anaitwa hivi, alikuwa anakaa hii place. Mimi hapo hakuna kitu unaweza nini.
Sasa hiyo yote unasema Karen ni ukweli, sikatai.
Unajua ile kitu naona hapa penye imefika.
Anatudanganya ati hawakujuana, wanajuana.
I think the best thing we can do ni hapa muelewane. At least Karen, you be patient, twende DNA.
DNA niko sawa nayo, hata mimi nipate ni baba yangu, lakini hapa huku kwingine sijui kama nitamsamehea hivyo virahisi.
Mzee, omba msamaha mtoto yako tafadhali.
Hata akiomba siwezi msamehea, hiyo nayo niko 100%.
Utanisamehea Karen, utanisamehea sababu ukikosa kunisamehea utafanya nini? Na mimi ni baba yako.
Niko na baba.
Huyo wa Qatar wachana na yeye.
Niachane na yeye nini, na ni amenilea, ni amenilea.
Huyo ni bandia, huyo ni bandia. Si biological.
Lakini ni amenilea na namrespect sana.
Ni sawa?
Hata wewe si ati sikurespect, pia nakurespect, lakini mambo unaifanyia hapana. Sijui kama naweza kusamehea saa hii mimi.
Itabidi tu nisamehe, si ati itabidi na kuomba unisamehe Karen, sababu nimesema mimi nimekubali nimekosea kwa kutelekeza hiyo miaka yote, kwa kuwa na absent father, but sikuwa nafanya hii yote maksudi, ni sababu sikuwa najua kama nilipata ni kuna kitu yote tuliacha